Shukrani sana kuungana nasi, na leo tunaanza na taarifa kuhusu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair amesema kuna hali ya kutokukubaliana kuhusu Uingereza kutoka katika Umoja wa Ulaya na inabidi kura ya maoni irudiwe. Wakati vyama vya kisiasa vya Uingereza vinapishana kuhusu masuala ya kibiashara na taratibu za kujitenga na umoja huo, wanasiasa wanaounga mkono EU wanahoji kuhusu uhalali wa kura ya Brexit baada ya tume huru ya uchaguzi kusema kuwa maafisa waliofanya kampeni kuhusu Uingereza kujitoa katika umoja huo mwaka 2016 walivunja sheria za uchaguzi. Hadija Riamwe anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amenusurika kwa kura chache sana katika changamoto ya Jumanne ya Brexit wakati wa upigaji kura uliofanyika bungeni dhidi ya pendekezo la wanachama wanaunga mkono Umoja wa Ulaya ambalo lingedhoofisha mkakati wake kwa Brexit. Kundi ambalo linaunga mkono kuwepo kwenye umoja huo walitaka Uingereza kujiunga katika umoja wa forodha wa Ulaya kama hakuna makubaliano ya biashara na umoja huo ifikapo Januari. Lakini hayo si mwisho wa matatizo ya May. Uhalali wa kura ya Brexit unahojiwa baada ya tume ya uchaguzi kusema kwamba kampeni ya Brexit ilikiuka kanuni za uchaguzi katika kura ya maoni ya mwaka 2016.
Members of the cabinet.
Baraza la mawaziri limekaa na taasisi ambayo imegundulika kuwa ilikiuka demokrasia yetu. Je, hili halionyeshi kwamba tunahitaji haraka tume kamili ya uchunguzi kuhusiana na kampeni ya Leave, hasa ikizingatiwa kuna suali la uhalali wa utaratibu mzima wa Brexit ambapo ni suala lililotawala bungeni?
Kiongozi aliyemtangulia May, Tony Blair, ambaye aliondoka madarakani mwaka 2007 baada ya kuhudumu kwa mwongo mzima, amesema katika mahojiano na AFP kwamba hakuna makubaliano ambayo yanaonekana yatafikiwa kwa sasa.
I don't think there's a majority for a clean break Brexit.
Sidhani kuna wengi wanaotaka Brexit na sidhani kama kuna wengi kwa mwelekeo wowote ule wa Brexit. Kwa hiyo nadhani bunge litadhoofishwa na kukwama, na njia pekee ya kumaliza hili ni kwenda kuliwasilisha kwa watu ili lipatiwe ufumbuzi.
Blair amesema waziri mkuu ni vyema akiri kwamba chama chake cha Conservative kwa kiasi kikubwa kimegawanyika, lakini hivyo hivyo kwa upinzani kwenye chama cha Leba. Wakati wanachama wengi wanaunga mkono kuwepo kwenye umoja, kiongozi msocialist katika chama cha Leba Jeremy Corbyn ameyumba katika suala hili. Blair amesema yeye kwa shauku anapinga Brexit na bado ana matumaini mambo yanaweza kubadilika.
It's got a huge problem in immigration.
Umoja wa Ulaya una tatizo kubwa na uhamiaji. Kwa hiyo unajua, masuala ambayo yanaipa nguvu Brexit nchini Uingereza ni masuala ambayo yanasababisha mivutano huko Ulaya. Kwa hiyo Ulaya ni vyema kwa makini kabisa likaliangalia swala hili.
May ameukataa wito wa awali wa kurejewa kwa kura ya maoni, lakini huku mgawanyiko kuhusu Brexit ukizidi kuongezeka, hivyo hivyo na idadi ya sauti zinaongezeka zinazotaka suluhisho kwa njia ya kura, ama kwa Brexit au kwa serikali mpya.